Guys, tumeingia kwenye kipindi cha mvua, kipindi ambacho watu wengi wanakuwa na mahusiano ya uongo kwa sababu tu watahitaji mtu wa kulala naye na kukidhi haja zake, kwa sababu tuko kwenye kipindi cha mvua. Naomba niwakumbushe, magonjwa ya zinaa yapo na yanaambukiza kweli. Tumieni kinga, tumieni kinga, tumia kinga wakati wote unapokutana na mtu ambaye hujaonana naye muda mrefu au hamjapima. Ni rahisi pia kwenda kufanya afya check, kwenda kucheck afya zenu kwa ajili ya kujua usalama wa afya yako. Usije ukapoteza ukakatiza maisha yako kwa sababu ya hamu ya muda mfupi. Hizi mvua zinachukua siku 7 tu, only 7 days. Usipoteze focus yako uka lose concentration, uka lose direction kwa sababu ya siku 7 za hamu ya mvua. Kama una mwenza wako au umepata mwenza mpya, nendeni hospitalini, hakikisheni afya yenu iko vizuri kwa ajili ya kujipima. Last but not least guys, kupitia Lovey Dovey kuna kitu nataka niongee. Malalamiko yamekuwa mengi sana kupitia mtandao wa TikTok, eh? Imefika kiasi mtu mimi leo amenitafuta ananiambia anaomba Mungu mdogo wake ambaye ana miaka 20 asiingie kwenye zile trending za TikTok za usiku ambapo mwanamke wa Kitanzania au hao mabinti baadhi yao, lakini wa Kitanzania wakiwa wanafanya vitu vya ajabu kwenye mtandao. Personally mimi nimeona ya unakuta binti TikTok ajiachia Onesmo content utaiweka. Ni malalamiko mengi, na inasemekana wanaume wengi wenye ndoa ndio wamezaa mazoea ya kuingia TikTok kutafuta wadada hawa ambao wanaacha viuno wazi. Unakuta kiuno kimedariziwa either cheni ya dhahabu au urembo wa shanga ya asili, lakini mwanamke yule akiwa anaonyesha viuno vya wazi vile visivyokuwa vya heshima, vya heshima wanasema vya chumbani wazi kwenye TikTok, wakitarajia kupewa zawadi ambazo zinaitwa gift na kuachia namba zao za simu kutangaza biashara zao wanazozitangaza. Kwa mama yangu, Mama Gwajima, watu wanalalamika wenye waume huko TikTok, wanasema waume zao wanaganda, wanakazana kwa kuingia TikTok kutafuta mabinti, na mabinti hao wanaishi hapa Tanzania ambao wanajiachia kupitiliza kwa target kabisa, yani wanajiachia with a target, yani wanajiachia with a target kwamba mimi nikiingia TikTok nikitoka kesho na mume wa mtu. Na sasa haieleweki kwamba wanawake waliolewa hao hivyo viuno hawana au nini, mimi sielewi. Lakini vitu wanavyofanya watu TikTok sasa hivi vimekuwa vya aibu na vya wazi, na wanaoongoza kufanya vitu hivi ni mabinti, na ni mabinti wadogo na wengine watu wazima ambao wanauza miili yao wazi. Yani you can tell kwamba huyu kwenye biashara anatumia mtandao wa TikTok. Kwa hiyo sisi watumiaji wa TikTok ambao tunatumia kwa ajili ya kuwasiliana na mashabiki zetu au kupiga story na mashabiki zetu, kuenjoy na mashabiki zetu, au wengine kufanya biashara zao, wanaingia kwenye maugomvi yasiyokuwa lazima na watu ambao wako kwenye group la kuuza miili yao kupitia mtandao huo wa TikTok. Lakini pia nimeona Instagram kuna mabinti pia wana zile stara au staha zile hasa za wanamke, na ni Watanzania na wanajulikana, wanaonyesha miili yao, wanajiachia kupitiliza TikTok. Kwa hiyo kuna mwanamke alikuwa analalamika, anasema ukiingia kwenye kipindi chako naomba leo uongelee TikTok, mabinti wanajiuza na wateja wakubwa ni hao waume zetu ambao tumefunga nao ndoa. Wanaingia kwenye ile mitandao, wanavyoona wale wanawake wako live na wanawake wanataja nambari za simu, wanaume hao wachukua nambari za simu na kuwasiliana nao. Ghafla anasema usiku na mume wako kapotea nyumbani, haonekani, wiki haonekani, kumbe ndo kakumbwa kavutwa na mwanamume huko TikTok. TikTok mwanaume kavutwa na mwanamke wa TikTok, kaenda ukachanganyikiwa. But it's not only TikTok guys, ndio hiyo digital media ambao ndio hiyo tunazungumzia Onesmo, right? Digital media ndio imesababisha ya mambo, kurahisisha mambo, ndoa kuvunjika, mahusiano kuvunjika na usaliti uliopitiliza, kwa sababu kuna watu wanatumia digital platforms kuuza miili yao na ni vitu viko wazi, lakini mtandao unaotajwa zaidi Tanzania ambao unaongoza ni TikTok. Kwa hiyo kama kunawezekana baadhi ya vitu, sema wenyewe TikTok wana sheria zao, unajua eh? Wana sheria zao kwamba unapovifanya hizo sexual activities wanakurestrict au wanakuban, lakini still people are doing it, people are still doing it. Yani It has been too much. Kwa walioolewa wanaomba ushauri, wafanyeje wawatulize waume zao. Asante kwa kunifuatilia. Mimi naitwa Diva.
Lovey Dovey.